Na mpenzi mtazamaji wa Alama Global, kipindi hewani ni Ndoa Barazani. Lakini leo katika kipindi cha Ndoa Barazani tutazungumzia mada nyeti sana, lakini ni muhimu sana juu ya mabinti waliovunja ungo. Leo studio tupo na mama mchungaji pamoja na kungwi ambao tutazungumza nao yale ambayo watatamani kuyafahamu hapa studio. Karibuni sana.
Asante.
Jambo la kwanza nimefurahi sana kuwaona.
Asante, nashukuru.
Asante.
Amina. Nitaanza na upande wa kwako mama mchungaji. Watazamaji wanatamani kukujua wewe ni nani katika jamii, unafahamika kama nani? Tungependa kukufahamu zaidi.
Asante sana. Mi kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Kiyalo, lakini hasa jina langu kamili naitwa Sekela Samuel Kiyalo.
Sawa.
Hili ni jina natumia la mchungaji, lakini jina langu watu wananifahamu Sekela Charles Kyando.
Asante sana. Karibu sana.
Asante sana.
Amina. Na kwa upande wako dada, karibu sana kungwi, nimefurahi kukuona.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Stella Moses, natokea hapa hapa Tunduma.
Sawa sawa. Tumefurahi sana kuwaona. Jambo la kwanza nilitamani sana nionane na watu kama nyinyi, watu wazima ambao mna elimu ya kimungu na pia mna elimu ya kimila, ambao natamani hata mimi studio niendelee kujifunza na pia watazamaji wanaotutazama katika Alama Global waendelee kujifunza kupitia sisi ambao tupo ndani ya hii studio. Kabla tuendelea mbele, mada iliyo hewani ni kuhusiana na watoto ambao wamevunja ungo. Na watoto tunataka tujue kwa upande wenu wa wazazi, maana nyinyi ni wazazi tayari, mna watoto wa kike ambao wapo nyumbani, ambao mnajua sasa thamani yao, wanaishi vipi katika ile hali ya uvunjifu wa nanili na wa uvunjifu wa kuvunja nanili nini nasema period
Kuvunja ungo.
kuvunja period.
Kuvunja ungo, ukisema kuvuka.
Kupevuka.
Ungo, period
Amepevuka.
Amepevuka.
kuvunja ungo, kubalee inamaanisha. Ya, tunatamani kujua kwanza nini maana ya kubalee, kwa sababu watu wengi wapo, mabinti pia wapo bado wadogo watutazama, lakini hawajui maana ya kubalee ni kitu gani. Endapo shuleni wanasoma, lakini hawajui maana yake halisi kwamba kuvunja ungo ni kitu gani. Nitaanza na upande wako mama mchungaji.
Asante sana. Kwanza ninashukuru sana kwa kuandaa kipindi kizuri hiki ambacho kinafundisha mabinti na wazazi wengine watakuwa na kitu cha kujifunza. Tangu zamani tunavyokuwa miaka ya 90 kurudi nyuma nadhani, au 80, niseme 80 kurudi nyuma, hiyo miaka naifahamu vizuri. Mtoto wa kike alikuwa anavunja ungo au anapevuka akiwa na miaka 14, 15 na kwenda huko.
Sawa.
Lakini siku hizi miaka ilivyoendelea sana mpaka inafika miaka 2000 watoto wanavunja ungo au kupevuka. Wa kike sasa, niko hapo kwa mabinti, wanaanzia hadi miaka 11, dogo sana.
Sawa sawa.
11, 12, yani 11 kabisa unakuta binti ameshapevuka. Kwa kupevuka au kuvunja ungo ni nini? Ni binti kuanza kuwa na mabadiliko ya mwili, na haya mabadiliko ndio huwa yanatokea, binti anajikutwa ishara kubwa ya kwanza kwamba amevunja ungo au amepevukwa, ataona akitokwa damu katika sehemu zake za siri.
Sawa sawa.
Hii ndio alama kubwa ya binti kujua sasa amepevuka, japo wakati ataota matiti na vitu vingine, lakini hivyo mimi ndo navyojua mimi binafsi.
Sawa sawa. Asante sana mama. Na kuhusu Biblia, Biblia inasemaje juu ya binti aliyevunja ungo, kumlea binti aliyevunja ungo kwa kipindi hiki cha leo au katika dunia hii ya sasa?
Unajua wakati wote tunaposimama katika misingi ya neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 6:7, labda sasa nikakusomea kidogo, inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Karibu.
Kwa jukumu la kila mzazi katika familia, hasa mama kwa mabinti, ni kuhakikisha anawafundisha watoto wakati wote. Na watoto wengi huwa wanadhani wanajua, lakini hawajui vitu vingi sana. Kwa hiyo kama mzazi na hasa wacha Mungu, na mimi binafsi kama mama mchungaji, huwa naketi na mabinti kwa umri tofauti tofauti, kuanzia miaka 9 mpaka miaka 12 na kuanzia miaka 12 mpaka 18.
Na kuwafundisha ni lazima, kwa sababu changamoto wanazopitia watoto wa siku hizi ni nyingi sana. Hatuwafundishi tu malezi na mafundisho ya kibiblia, namna ya kuishi na Mungu, lakini tunawafundisha na maisha tu ya kuishi kawaida kwenye jamii, kwamba akiwa binti anatakiwa ajilinde vipi, aishi vipi, kwanza aishi vipi na Mungu, lakini aishi vipi na jamii
Sawa sawa.
iliyomzunguka.
Sawa sawa. Asante sana mama mchungaji. Alikuwa ni mama mchungaji ameelezea kuhusiana na wazazi, wajibu wa mzazi popote pale ulipo ndivyo tusikiliza, ni kufuatilia binti yako anatakiwa aishi vipi na umfundishe kama kitabu cha kumbukumbu ambacho mama mchungaji ameweza kusoma hapa studio. Na kabla sijaendelea mbele zaidi nitaelekea upande wa kungwi. Kungwi, kwa upande wako, kwa mila na desturi, kuvunja ungo kwanza inamaanisha nini na nini jukumu la kungwi katika kizazi hiki cha leo?
Yeah, kuvunja ungo, kwanza jukumu la kungwi ni kuelimisha jamii au kuelimisha binti au kijana, kwa sababu zama za sasa hivi na zama za zamani ni tofauti.
Kabisa.
Zamani tulikuwa tuna maadili tulikuwa tukifundishwa na wazazi, ilikuwa ni sawasawa, lakini kwa sasa hivi maadili yanatoka kwenye TV, kwenye redio, kwenye nini, lakini maadili ya wazazi yamemomonyoka, hakuna fahali tena ile ya zamani. Kwa hiyo fahali ya sasa ni kijana, hata ukimuuliza hapa anaweza kajibu sivyo ndivyo kama jinsi mzazi anavyotakiwa elekee.
Kabisa.
Na binti naye unapomwelimisha kuelekea kwenye mambo yale ya kimila, sasa anakuambia alishapitwa na nini?
Na wakati.
Na wakati.
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi mmomonyoko wa maadili umeshatoweka. Na kuhusu masuala ya binti kupevuka ni kwamba inajulisha kwamba binti amekua.
Sawa sawa.
Na kukua kwake si haba tu kwamba amekua kwa sababu amevunja ungo. Ni pale mzazi ambaye ni mama, kama ni wa kike, basi mama anawajibika sana kuketi na mtoto wa kike, hata wa kiume pia.
Sawa sawa.
Kabla hajaingia kwenye kuvunja ungo, kwanza anatakiwa kupewa hatarishi ya baadaye. Sasa hivi maradhi yako nje nje. Waume zetu au baba zao wamekuwa sasa ni chimbuko la kutongoza nani?
Mabinti.
Mabinti. Hata hajavunja ungo, tayari anakimbia kishaona kifua kidogo kimetoka au hakijatoka, anakuambia nitakukuza, nitafanya nini, nitakupa nini. Sasa kutokana na watoto tamaa, kwa sababu mzazi hajaelekeza kwa ajili ya kumfundisha nini binti au kuwekeza kwa binti au kuwekeza kwa kijana, inakuja kuwa mmomonyoko ambao maadili unakuwa umeshatoweka.
Mtoto.
Baba tayari anakuwa ni mume tena kwa mtoto, au mama anakuwa tena mume na ni mke kwa kijana, kutokana na maadili yameshatoweka.
Kwa mtoto.
Sasa tukielekea huko pia hata kwa maadili ya mmomonyoko wa Mungu yanakuwa ametoweka kabisa. Ndio maana ukisoma katika Mithali 10 anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa nani?
Naita babaye sasa. Kwa mamaye.
Na kwa nini tunapewa sisi mizigo? Ni kwamba sisi wakina mama mara nyingi sana nimebeba ujauzito miezi 9, nimejifungua yule mtoto, nimeanza kumfundisha tete, kumfundisha kuongea. Katika maongezi yale unaoongea, kumbe nahitaji nimfundishe mtoto maadili ya kutoka ndani ya Biblia au maadili ya kutoka ndani ya familia ambayo niliyojifunza zamani, kwamba huyu mtoto wangu anatakiwa awe hivi, natakiwa awe katika njia fulani inayompendeza Mungu, natakiwa awe na njia fulani ya kumpendeza Mungu na wanadamu pia waliomzunguka. Na ndio maana wanasema mtoto wa fulani mama wao ana bahati sana, au ile familia ni nzuri sana. Kwa sababu ya nini? Yale maadili tayari nilimwahi mtoto akiwa bado nini?
Mdogo.
Mdogo.
Sasa.
Anapofika hatua ya kuvunja ungo, tayari anakuwa kwake sio kigeni. Tayari nishamwelimisha huku kwamba mtoto wangu katika njia inayotakiwa uwe hivi, na ukiwa mtu mzima unatakiwa uwe makini sana na hawa wa vijana, uwe makini sana na jamii iliyokuzunguka, na katika kinywa chako uingie kunena maneno yanayompendeza Mungu au maneno yaliyo heshima ambayo inaweza kumpendeza nani? Mzazi yoyote. Sio mzazi mimi tu niliyekuzaa, zaidi ya wazazi walioko nje na walioko ndani. Sio kaka tu au sio dada tu, basi aliyeko ndani na aliyeko nje. Kwa sababu ukiwa mtoto wa hivyo, basi wewe utakuwa ni mtoto ambaye utapendwa na kila mtu.
Na kila mtu.
Na hata ukiwa katika shule hakuna mwalimu ambaye atakukwepa na wote watakupenda. Na ndivyo Mungu anasema Tuwalee watoto katika njia impasao Mungu, hata wasiache na hata watakapokuwa nini?
Wazee.
Wazee.
Sawa sawa. Kwa kizazi cha zamani, mabinti wa zamani tunaona wale wa kizazi kile cha zamani na kipindi hiki cha 2000, kuna tofauti gani kati ya wale mabinti wa mwanzo na mabinti wa sasa?
Yeah, kipindi cha zamani binti mpaka anafika miaka 15 hamjui mwanaume, mpaka anafika hata 20 hajui mwanaume mpaka atakapoenda kwenye nini?
Sawa sawa. Kwenye ndoa.
Ndoa. Sasa hivi tumeichukulia kama kwamba anaenda kufunga ndoa, lakini ndoa wameshaifanya toka huko nyuma.
Yeah.
Anafunga ndoa mjamzito, amevaa shela, ina maana anamfungisha na ule kiumbe aliyeko ndani, naye anafunga ndoa, watu pasipo kujua, kwa sababu mtoto akianza kuchukua zile tabia ataanza na ile ile ndoa.
Sawa sawa. Naye atabeba ujauzito, atafunga ndoa.
Ndio maana mama akiwa mjamzito anatakiwa mnenee mtoto aliyeko tumboni maneno yaliyo mema, amwimbie nyimbo ambazo zinampendeza Mungu, au amnenee kitu ambacho kinapendeza, yani atakapozaliwa, atakapokuwa anasikiliza mama unanena na mtoto mara nyingi akiwa mchanga, akizaliwa na kauli ambayo alikuwa anamuundia akiwa tumboni, lazima ataweka sikio hivi, atakusikiliza mzazi, ataangalia na huyu anasema nini, yule ananena baya atalia.
Sawa sawa.
Ndio maana sisi Waadventista wa Sabato tunasema kanisani mama akiwa mjamzito hapaswi kuingia kule kwenye ibada ambayo tuna yani ibada kamili ambayo iko sasa pale mimbarani watu wanahubiri. Kuna sehemu ambayo watoto wanapojifunza, mama anatakiwa aende kule kwa watoto. Wanapoimba nyimbo za kumpendeza Mungu, maua ya inama nini, nyimbo ambazo zinampendeza Mungu na watoto pia.
Sawa sawa. Yeah.
Basi yule mtoto aliyeko tumboni naye anakuwa analuka, anafurahi, anajua kwamba hapa niko sehemu ya nini?
Ya ibada.
Ya like ya ibada na ya watoto. Kwa mtoto anapozaliwa, unapoanza kuimba Mungu upenda videge wanaoanguka, najua ananipenda, kwa ile kauli anavyoisikia ndo alikuwa anaisikia akiwa wapi?
Sawa sawa. Sawa. Tumboni.
Tumboni.
Sawa sawa.
Anafurahi, ananyosha mikono. Lakini kwa maadili ambayo sasa hivi tuliojijengea ni kwamba tumejenga maadili. Mimi nikiwa mjamzito naanza baba anatukana, mama na mimi narudisha. Mara jambo la mpumbavu, mtoto akizaliwa unafikia nadaka nini? Unaanza, ndio maana amesema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawalehemu maelfu wanipendao na kuzishika nini?
Sawa sawa.
Amri zangu.
Amri zangu. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, kumbe zile tunavyowapatiliza, tunaowapatiliza ni sisi. Ndio maana anasema mtoto hana dhambi, ana dhambi kwa sababu ni ile dhambi ya asili tulioiacha pale Eden. Sasa ili niisafishe, ndio ile kauli anakwambia mweleleze mtoto katika njia mpasao nani? Mungu, asiiache hata akiwa mzee.
Mungu hata akiwa mzee. Na unaweza kaniambia mama, zamani kama ulivyosema mabinti walikuwa wanaolewa wakiwa bado wamejitunza.
Wadogo wamejitunza, ndio
Na kwa kizazi hiki unaweza kaniambia ni changamoto gani ambazo zinapelekea mpaka watoto wanafika hatua wakibalee, au mtoto mwingine unakuta hajabalee bado lakini ameshajua
mwanamke au mwanaume
mwanaume au mwanamke. Unakuta mtoto darasa la 5 lakini ameshajua mambo ya kiutu uzima.
uzima.
Unaweza kaniambia changamoto ni nini? Ni wazazi wenyewe hawajakaa sawa na watoto, au ni mitandao ya kijamii kama tunavyosema simu nini, au ni tatizo ni kitu gani?
Ya cha kwanza niseme ni ndani ya familia alipotoka mtoto. Cha pili ni maadili kumomonyoka kupitia mitandao hii tulionao ya jamii.
Sasa.
Maana zamani tulikuwa hatuna hizi TV kwamba nitaangalia yule anakata kiuno anacheza, nitaangalia yule anambusu huyu.
Yeah.
Kwa sababu zamani nikimuona fulani anambusu ni mwanaume, nakimbia kwenda kusema kwa mama, fulani amembusu fulani, ni matusi anafanya.
Sawa sawa.
Mzazi atamuita, kwa nini unafanya hivi? Atamuonya na kumpiga. Lakini sasa hivi mimi mtoto wa kike anambusu mtoto wa kiume ni jambo la kawaida tu, kwa sababu tayari mmomonyoko umeshafanya nini? Umeharibika ndani ya wazazi na ndani ya jamii iliyotuzunguka na hizi TV na hizi simu.
Sawa sawa.
Kwa sababu mtoto unamuonya usishike mikanda ya video, usifanye hivi, tayari mtoto ameenda kuchukua. Wewe unaona X usiku ukiwa na mume wako au na nani, mtoto anasema kwa nini baba na mama wanafungaga mlango afu anaangalia hivi? Nasikia TV inaongea taratibu. Unapotoka mzazi kwamba ngoja niingie katika haza ya utafutaji, mtoto anaenda mpaka ajue. Umeona? Mtoto anaenda kuchukua kile kitu sasa, ule mkanda anakuja kuweka, au hiyo flash. Sasa hivi ni uwepesi, ni flash, anachomeka na anakutana na vitu vya ajabu.
Hey, flash.
Anapokutana kumbe mama na baba chumbani inakuwaga ni hivi, kumbe na mimi nikijaribu hapa, kumbe na ule utandawazi ule kunajisiana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, ni zile ambazo zimetoka katika utandawazi, kwamba ukienda huku ni sawasawa, maana tumekuwa ng'ombe sasa. Maana wanyama wanavyoingiliana na ndivyo mwanadamu ameona sasa ni sawasawa. Njia aliyopewa na Mungu ameondoka, amekuja katika njia ya wanyama.
Sawa sawa.
Hiyo ndio inakuwa tayari watoto wanakuwa wanaharibika kwa njia hiyo. Lakini ili umdake mtoto katika uwanda wa TV, basi umsongeshe. Mimi kwangu mle ndani hata ukija mna TV, sio kwamba sipendi kuweka, nataka, lakini sasa kwa adha ile napo pia watoto wanatoka nje, nikikaa hata chumbani napoingia kwamba niingie sasa kwa maombi kwa hao wa viumbe hawa, afu ndo nianze kuzungumza, nisikie huyu anaongea hiki, huyu anaongea huku, mashtaka yake yote nayachukua. Sasa unakutana na kitu, mtu anasema wewe, nilienda kwa kina fulani, yani hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, au yuko kukata kiuno pale anakatika mziki, mimi nachukua za naanza kufoka. Hao wakubwa wanasema ni kipaji. Umeona?
Yeah.
Kumbe haitakiwi kipaji kitoke kwa Mungu, kinatakiwa kipaji kitoke kwa Mungu, sio kipaji kitoke kwa Yusifa. Na ndio maana utandawazi sasa hivi vizazi vimeharibika kwenda kuimba kwaya za Ibilisi. Hazipo katika kwaya ya maadili ya Mungu.
Sasa.
Sasa ili Yesu aje tunafanyaje? Ni kwamba tukifundisha watoto wetu wakikaa katika msingi ulio bora, na sisi wazazi tukaelimishana katika vinywa vyetu vya midomo na katika vinywa ile mnaponeneana kauli, haitakiwi unene mbele ya watoto.
Sasa.
Mwite mwenza wako, ingia katika chumba cha siri kile mlichokiweka, kaa na mume wako, weka hata mfumo wa redio tu, hata nyimbo ya dini huko iendelee kuimba, lakini huko mnaonyana, mama fulani pale sketi kuvaa vizuri, mimi sikupenda. Mume wangu nilivaa lakini hivi na hivi, lakini hapana. Sasa pale anatakiwa mmojawapo ashuke. Ambaye anatakiwa kushuka ni mwanamke, lakini sio mwanaume, kwa sababu amepanda juu na unasema na mimi mwenyewe ninaweza nikawa kichwa, kwa sababu mnasema sasa hivi haki sawa.
Yeah.
Sasa haki sawa hiyo ni 50 kwa 50 ni ya Yusifa. Ameileta kwa ajili ya mmomonyoko kuharibu ndoa.
Sawa sawa.
Na ndio maana amesema ndoa iheshimike na watu wote, lakini shetani anasema ndoa isiheshimike na watu wote. Kwa nini isiheshimike? Ndoa zimeanza ikiwa na watoto miaka 12, miaka 10, miaka hata 6. Mtoto wa miaka 6 unamkuta anamchukua mwenzake anasema wewe baba na mama wanafanyaga hivi. Umeona? Kwa sababu ya nini? Amechungulia, ameona, kwa sababu adabu ya mzazi imetoweka na maadili hayapo. Mtoto anabeba yale maadili mnaomletea.
Sawa sawa.
Lakini tukio kama wazazi tukielimisha jamii kwamba inachotakiwa mtoto au mambo ya wazazi yasiwe mbele ya laiki ya watoto, basi wale watoto watakuwa bado ni vipofu. Ila Mungu anaingia pale sasa kutengeneza kitu chake alichokuwa amekiandaa. Sasa sisi tunapoteza desturi ya Mungu, tunaingiza desturi ya kidunia. Ile Mungu anapotaka kujivunia sasa, alikupa mtoto umtunzie kwamba hii ni zawadi, tunza. Sasa ili ukitunza baadaye achukue kwamba huyu ni mweke kwa ajili ya kufundisha sekta hii, huyu ni mweke kwa ajili ya kutunza muda, huyu ni mweke kwa ajili ya kufundisha watoto wenzie au watu wazima. Kuna mtoto ambaye anaweza akatoka akiwa hivi, lakini kauli atakazozitoa ni Mungu amemtuma.
Sawa sawa.
Na akazitoa machoni kwa mwanadamu.
Asante sana. Wapenzi watazamaji wa Alama Global, tunaendelea na kipindi chetu cha Ndoa Barazani. Nipo na Kungwi pamoja na mama mchungaji. Ndapo nigeukia mama mchungaji. Mama, kwa upande wako nadhani umeweza kumsikia pia Kungwi aliyoelezea mengi mazuri. Mabinti wengi wa kizazi hiki kipya sasa cha nne, kama nilivyosema kizazi cha dhambi, wamekuwa wakitambua kwamba thamani zao wenyewe zipo katika miili yao, sio nje na miili yao. Je, kwa upande wako wewe mama mchungaji, au kwa upande wa kanisa, lina jukumu gani juu ya hilo?
Asante ndugu mtangazaji. Kitu kingine kama nilivyozungumza mara ya kwanza, labda nirejee tena pale kuhusiana na wakati wa kupevuka. Binti anapokuwa amepevuka kama nilivyosema kwa umri huo, na changamoto ambazo huwa anapitia kwenye mwili wake, yale ni mabadiliko ya mwili na kitaalamu wanasema mabadiliko ya homoni. Hapa sasa ndipo unapoanza kuona wale mabinti huwa wanakuwa na hisia kali.
Sawa sawa.
Sasa zile hisia huwa wengi wanaingia kwenye kutamani ngono.
Sawa.
Na wanatofautiana kufuatana na maumbile yao au na kuumbika kwao, yani kuumbwa kwao. Wengine huwa wanakuwa na tamaa kubwa sana ya kwanza kutamani wanaume, wengine huwa wanakuwa na tamaa ya katikati, wengine kidogo, na ni mara chache sana kuwakuta, ni wale asilimia ndogo sana ambao huwaga wanakuwa hawana hiyo mihemko na hisia zao haziko juu sana. Kwa hapo sasa ndipo mtihani ambapo huwa unaanza, kwa sababu umri huo sasa huwa wanatamani kujua, hasa niko kwa mabinti, huwa wanatamani kujua kila kitu kinachohusiana na mapenzi, kwa sababu umri wa ujinga huwa unawafanya kutamani sana kufanya mapenzi.
Sawa sawa.
Na kwa kipindi cha sasa hivi kama ilivyosema Kungwi kwamba zamani ilikuwa haiwezekani kumkuta binti miaka 15 mpaka 20 hadi anaingia kwenye ndoa akimjua mwanaume, kwa sababu ya teknolojia na mambo ambayo yalivyokuwa.
Sawa.
Sasa hivi watoto wanaangalia, kwa sababu sana kwenye TV haoni vitu vingi sana, wataona hilo moja la kubusiana na kukumbatiana na kucheza uchi, nusu utupu. Ehe, kwa hiyo hilo ndo wataona, lakini kitu kinachoenda mbele zaidi wanaona katika simu, wana download video, na hizi simu wazazi wanawanunulia watoto wao smartphone wadogo sana.
Sawa sawa.
Unakuta mtoto ana miaka 12 anatumia smartphone, na humo wanajifunza, na kizazi cha sasa hivi kina uelewa mpana sana, tofauti na tulivyokuwa sisi zamani. Sisi zamani hata kuandika, kujua kuandika a inakupelekea miezi 3 ndo unajua kuanza kujua kuandika a. Lakini siku hizi mtoto ana miaka 3 anaweza kuandika vizuri kabisa bene. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni wanaweza kutumia hizi simu kuliko hata wazazi tunavyojua. Labda nikwambie kitu mtangazaji. Siku moja nilikuwa nasoma pale kanisani. Nilikuwa nimeita mabinti hao wakubwa kuanzia miaka 12 na kwenda juu. Na ni mabinti wawili tu katika mabinti 16 ambao walikuwa hawana hizi simu.
Sawa sawa.
Lakini hao 14 walikuwa wana simu, na tulikuwa tuna maombi usiku na mafundisho. Na nilipowaambia mnaweza mkanipa simu zenu wote nyinyi nisikague, walinipa 6.
Zingine zote zikabanwa ndani.
Wengine walisema hapana. Nikasema kwa nini? Wakacheka sana. Nikamwambia ngoja niwaambie, mimi najua kwa nini hamwezi kunipa. Sio kwa sababu ya zile chatting ambazo huwa mnachati na wale vijana, lakini mmeenda mbali zaidi. Kuna video mbaya ziko humo na mmeenda zaidi. Huwa mnapiga picha mkiwa uchi na mkiwatumia vijana. Wakainama. Mmoja akaniambia hivi, na bahati mbaya huyo binti alipata ujauzito baada ya mafundisho muda sio mrefu tu, na alikuwa nisizungumze umri wake, lakini ikafanya mpango kijana huyo amuoe, nashukuru ameolewa huyo binti.
Sawa sawa.
Na huyo binti ndo alikuwa miongoni, akaniambia mimi naishi na mamangu, na mamangu nikichukuaga simu yake huwa naonaga na yeye akipiga hizo picha na kuwatumia na kutuma huko anakojua kwa baba fulani, labda na kwa hivyo.
Sasa.
Kwa na yeye anavyokuwa anaona ni kitu cha kawaida, kumbe sisi wa dada na wa mama na si mabinti, unajipiga picha ukiwa umetoa nguo unamtumia kijana fulani na hivyo.
Sawa.
Unaweza ukaona kwamba hizi simu hata wazazi wenyewe wamekuwa ni miongoni mwa kuharibu hao watoto, kwa sababu wanapiga sana watoto wao na kuona kama wanapita kwenye tabia chafu.
Sawa sawa.
Yale mambo wanaowakemea wao ndio wanaoyafanya. Kwa hiyo mzazi yeye mwenyewe, mimi kama mama mchungaji napenda wamama wengi wamjue Yesu na wakae vizuri na Yesu. Wao wakipona na watoto wao watapona zaidi.
Amina.
Japo ikitokea tu kwamba ni mtoto asiyesikia, hiyo inawezekana. Unaweza kuwa na mtoto unamfundisha vizuri, lakini asipite katika hiyo njia kabisa, mpaka watu wanashangaa mbona wazazi wake hawako hivi. Huwa hiyo inatokea kabisa, siwezi kuongea hivyo. Simaanishi kwamba ukifundisha sana na hakutatokea uharibifu, lakini wazazi tujitahidi sana kuwa sisi kile tunachowafundisha ndicho tunachofanya.
Kuwafundisha.
Unamkataza binti yako asiwe mwongo, na wewe anakusikiaga ukidanganya ukiongea na babake.
Kwenye simu.
Anauliza, uko wapi? Unamwambia vitu vya uongo, uliwaambia ufanye hivi umefanya na hujafanya. Mtoto anajua, mama naye huwaga anadanganya.
Sawa sawa.
Kwa kudanganya ni sehemu ya maisha. Kwa hata wewe mama utakapoanza kumuonya yule binti, usiwe mwongo mwanangu. Unajua binti yoyote akiwa ameanza tabia za uzinzi, kuna tabia tatu lazima awe nazo.
Sawa sawa.
Anakuwaga mwongo, anakuwa mwizi, ndio anakuja kuwa mwasherati.
Sawa.
Sasa niseme Ni washerati, wazinzi wale wa kwenye ndoa.
Hapo tumepata tofauti mpya sasa.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hizo tabia nyingi nazo wanazikopi kutoka kwa nani? Na kitu cha ajabu ambacho nashangaa sana mimi, na hiki kitu ni hatari sana, ni pale mtoto anajua wanaishi bora. Wale ni watoto ambao tunasema wanalelewa na mama na mzazi mmoja, mama pekee, Yani wanasema single mother, sipendagi sana hiyo.
Ni peke yake.
Lakini kuna wale watoto ambao wanalelewa na baba na mama, alafu mtoto huyu wa kike anajua kabisa mama anakuaga na mpango wa kando.
Sawa sawa.
Yaani mtoto wa kike binti anajua kabisa mama hayuko na baba pekee, lakini waga na chati na mtu fulani. Ile ni mbaya sana, na hii imechangia kuendelea kufanya hawa watoto mpaka watakapokuja kuingia ndoa saizi hazidumu Wanaolewa watoto wanakaa miaka 2 wameshatoka, walisharibika tangu huku mabinti na walishaona vitu vingi sana.
kabisa.
Kwa wazazi tuwe ushuhuda wenyewe, ili kabla hata hatujawafundisha wao wamejifunza kutoka kwetu.
Sawa sawa. Asante sana mama. Na kwa upande mwingine, unamshauri vipi binti ambaye amevunja ungo, yupo katika maisha ya hatarishi, lakini hana mtu wa kumuongoza katika maadili? Kama tunavyosema, wazazi wengine hawapo muda mwingi wa kukaa na watoto wao, lakini kwa upande wako wewe unamshauri vipi? Maana unakuta amekosa kabisa msaada wa kuongea naye, hana mtu wa kuzungumza naye, shida yake inayomkabili. Ila leo unakuta yupo online anatamani kujua yaliyo mengi kupitia wewe. Sasa unamfunza vipi huyo binti, anakaa vipi? Maana hana mtu wa kumzungumza naye, hana kungwi, hana mama mchungaji, hana mama mzazi wa kumuendeza katika maadili kama unavyosema.
Ni kweli ndugu mtangazaji, hasa hata wamama sasa hivi tumekuwa busy kufuatana na majukumu, na kweli tuna majukumu makubwa sana ya kusaidiana na akina baba katika utafutaji. Hiyo inapelekea unarudi usiku saa 3 umechoka, yaani umechoka mpaka nywele mpaka miguu, huwezi chochote.
Kweli kabisa.
Kwa hata muda wa kukaa na huyo mtoto wakati mwingine kila wakati ukamwonya inakuwa Ni ngumu sana.
Ngumu.
Na pengine kwa sababu sasa wananisikia, wanaweza kuna mabinti wananisikia, wanaweza wakafuatia hiki kipindi. Niwaambie tu kabisa kwamba kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukubali kukaa na Mungu na kuishi maisha matakatifu. Mungu pekee na Bwana Yesu tu ndio anaweza kuwasaidia hawa mabinti wakakuwa katika njia nzuri, lakini peke yao kabisa, peke yao hawawezi kabisa, hawawezi. Kama wana shetani anawashinda mama zao, baba zao, wao watawezaje? Wataweza tu wakiwa na Yesu. Ndio maana mimi napenda kushauri watoto, mabinti, wamjue Mungu, waokoke, wakubali kuishi maisha matakatifu. Nimepita mashuleni, kwenye shule nyingi na vyuo, nimekutana na watoto, nimefika Songea pale Girls. Nilipenda ile shule na binti yangu alisoma, sasa yuko udaktari mwaka wa kwanza.
Sasa.
Lakini nilipenda ile shule, watoto wanamwita Mungu, ni wacha Mungu sana. Yaani mpaka anaogopa, nasema hivi kumbe kuna mabinti, kuna watoto wanamtafuta Mungu kiasi hiki.
Sasa.
Na ile shule ni nzuri, inafundisha vizuri watu, ina maadili sana. Hata mzazi ukienda pale umevaa kisuruali chako uingii.
Sawa sawa.
Uingii, wasaka tafute kitenge. Kwa wale watoto nikawafurahia sana. Kwa nikagundua watoto wa mabinti wanaweza wakaokoka na wakakaa na Yesu wakiwa mashuleni, wakiwa majumbani, hata kama hawasomi, wakiwa ni mahouse girl, wako kufanya kazi za nyumbani, ni wadada wa nyumbani. Wanaweza wakakaa na Yesu na maisha yao kuwa mazuri, wakaja kuwa na maisha mazuri, wasipite kwenye adha. Kwa sababu niwaambie tu hao wanangu walioko majumbani na sehemu tofauti, hii dunia haina huruma. Wakicheza nayo haina huruma. Hao vijana wakiwaharibu hawataki tena. Kijana akishafunua akifunika, biashara imeisha. Kwa wanachotakiwa wakae na Yesu. Na hii wananipatia uchungu sana, kwa sababu matusi ambao huwa wanatukana hao mabinti ni kana kwamba hiyo dhambi ya washerati walifanya peke yao, lakini kumbe walifanya na vijana wa kiume. Vijana wa kiume wanakuwa kwa salama, na ndio maana nazungumzia sana kuhusu mabinti sasa kuliko hawa watoto wa kiume. Kwa nawashauri watoto wangu na mabinti zangu wajaribu tu kukaa na wakubali kukaa na Mungu, wasifuatishe namna hii dunia, hawataiweza.
Sawa sawa mama, asante sana. Na pia kwa upande wako kungwi na mama mchungaji, kwa hili swali lingine kabla tujaendelea maswali mengine zaidi mbele. Vijana wengi wa kiume wamekuwa karibuni na mabinti kwamba Pasina kufunua sketi yako mimi kuoa siwezi kuoana na wewe. Maana kasema siwezi jua kama una kitu unachokitaka au hauna kitu. Kwa hiyo lazima nikupitie, lazima nikupitie.
Siwezi kuoa, kununua mbuzi kwenye gunia.
Ndio maneno ya vijana sasa hivi ambao wanaendelea. Si tu mitaani, hata makanisani pia unakuta ili akuoe kwa harusi au mfunge ndoa kanisani iliyo salama lazima kukague kwamba uko salama au unaohitaji mimi upo. Nisije nikauziwa mbuzi kwenye gunia. Kwa kizazi hiki vipi inakuwaje mama kwa upande huu?
Na hii ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwa miaka ya sasa hivi. Niseme kama ziko ndoa wanafunga watu hawakufanya chochote wakaingia, ni asilimia chache sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba mimi binafsi nazungumzia mafundisho ambayo huwa natoa kanisani. Ili muanze vizuri, ili muendelee vizuri, lazima muanze vizuri. Kwa hatima ya maisha na ndoa yao ni vile walivyokuwa wameanza. Na hasara za kuvua za kumwamini huyo kijana ni hizi hapa. Sasa kama akikufunua alafu akakuta aliyokuwa anayakusudia yapo hayapo, si yakuache. Na sasa watakuacha wangapi? Kwa lazima hilo nao wao wanajua. Ndio maana ukuta binti amemtumikia. Nilikuwa na binti moja alitoka kanisani hapa akaenda Dar es Salaam. Alivyoenda Dar es Salaam kule alikuwa tena mtu wa praise. Ananiambia, mama, nikofika kule nimekaa na kijana, sio kwamba nilipanga nyumba, nilikuwa nafanya kazi. Kijana alikuwa anamtumikisha kama mwanandoa, ila wanaishi kwa siri na anaingia ibadani kama binti. Amekaa naye miaka 3 Dar es Salaam, akaambia subiri na kuoa, subiri na kuoa. Baadaye akaja kukuta kanisani anatangaza uchumba na binti mwingine.
Mwingine.
Na sisi makanisa ya Kipentekoste uchumba unatangazwa kwa siri. Sio kila mtu anajuaga walichumbia. Ni mambo ya siri siri, mtaonaga surprise tu pale madhabahuni. Kwa hiyo akaniambia, mama, ndio nimerudi sasa. Nikamwambia, umetumikishwa kweli kweli mpaka umechoka. Ambia nimechoka kweli. Nikamwambia hebu kaa na Yesu sasa. Maana umeshajifunza na umejua, umewajua wanaume. Unatumikishwa wewe, anaolewa mwingine.
Mwingine kabisa.
Kwa hiyo mabinti kila wakati tunajitahidi kuambia jamani, mimi naambiaga hata mabinti zangu wenyewe kuzaa, ninawaambiaga kwamba mwanaume ni adui. Yoyote unayemwona mwanaume ni adui yako. Ni vipi mama? Ni adui. Atakuja kuwa rafiki yako pale siku atakaye kuoa. Huyo ndo atakuwa rafiki yako na mpendwa wako. Wengine wote na kabla ya hapo ni adui yako. Kwa wanaishi wakiamini hivyo. Hata kama nadhani naweza nikawa naambia maneno magumu, lakini naambia sina njia nyingine, kwa sababu nimeona hiki kizazi ni cha ukatili. Vijana wa kiume wanapita katika ukatili kwa sababu hata baba zao hufanya huo ukatili. Na kama vile ambavyo watoto wa kike mama zao huwa wanafanya ujinga mwingine, na watoto wa kike nao huwa wanafanya huo ujinga mwingine. Kwa hiyo ndio maana nawaambia tu kwamba mabinti, hebu watulie tu. Watulie, watachezewa sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Alama Global, usitoke hewani, endelea kufuatilia kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho, utajifunza mengi. Wewe mzazi, mtoto unayetazama kipindi hiki, usitoke hewani, endelea kutazama mwanzo mpaka mwisho. Kwa upande wako Kungwi, mabinti wengi waliopo sasa hivi wamefika hatua hapa wakisema kwamba hamna ndoa, hamna mapenzi. Sasa kilichopo sasa hivi ni pesa. Mwanzo mwisho nafika hatua mpaka watoto wadogo, mabinti wadogo kuanzia miaka 11 kama mama alivyosema, wanavunja ungo, wamekuwa wakiona pesa ni bora. Kwa hiyo mwanaume akimpa pesa anaona ni bora kuliko mapenzi, kutokana na mambo ambayo ameishi kwa wazazi, ameona kama alivyosema mama, kuna mambo mengine watoto wajifunza kwa nini? Kwa wazazi. Hana baba ambaye amemlea, wala hana aone thamani ya mwanaume kutokana na mama alivyosema, kutokana na maisha ambayo wanaume wametupelekea mpaka mabinti wanaona sasa hamna thamani ya mapenzi, zaidi thamani ipo ni kwenye pesa. Kwa upande wako Kungwi, unaelezaje hilo swala? Yaani unaelezaje hilo swala kwamba tuweze kulielewa zaidi kwamba tunakosea mabinti wapi mpaka nafika hatua tunaanza kupenda pesa kuliko mahusiano ya kweli?
Swala la kupenda pesa linatokana hapa kutokana na mzazi kama alivyosema mama mchungaji. Kwa sababu mzazi kama mzazi ambaye mimi wanasema single mother ambao ndo tunaikataa sasa, kwa jina la Yesu isiwepo hiyo, hata makanisani tunaivunja.
Sasa
Kwa sababu tunahitaji ndoa iwe na baba na mama. Kwa sababu mmomonyoko wa maadili, narudia tena kusema, umeshaharibika. Sasa hivi amesema kutakuwa watu kupenda fedha kuto kumpenda nani?
Mungu.
Mungu. Kutakuwa watu kujipenda wenyewe kuto kumpenda nani?
Mungu.
Mungu. Ndo hii ya zama sasa hivi iliyoingia kwa sasa. Kwa sababu sasa hivi, zamani wale tunasema mtoto amezaliwa katika zama ya nini? Mama alikuwa ni bamedi. Eiza mama alikuwa ndio anaiba yuko huko nyumbani, lakini anaiba anaenda na kijana, anaenda na nini?
Aidha amekutana mimba akiwa kwenye dangulo.
Sawa sawa.
Sasa anasema hivi, mtoto anapozaliwa anasema samaki hawezi akazaa nyoka wala akazaa nini, atazaa nini?
Samaki.
Samaki. Kwa hiyo kinachokuja kutokea kwa mzazi, kwa sababu tayari mtoto amezaliwa katika maadili hali, hayatakuwepo maadili ya Mungu tena pale. Yatakuwepo maadili kwamba mtoto akifika ni wa kike, ataambia yeye kuwa na wewe yakute, atakuwa anatamkiwa hiyo kauli akiwa ananyonya mpaka anakuwa.
Sawa sawa.
Ni kauli ile ile inayomjenga kwenye akili yake. Sasa mtoto akifika hatua ya kukua kwamba mama alinilea mwenyewe, alafu na tunaotoa siri ni sisi wenyewe wazazi. Kwa sababu mimi nimekosana na baba yao, naanza kuambia baba yenu ni mpumbavu sana, ni mshenzi sana, alinikosea mama yenu. Ndaeleza magumu yale ambayo alikuwa ananifanyia, ambayo ni siri. Wewe unafikiri mtoto atakuja kumpenda baba?
Hapana, hawezi.
Wewe unafikiri mtoto atakosa kupenda pesa ili anasema na mimi nijikimu sasa nitafute pesa? Hata kama mwanaume akilala na mimi akifanya nipate tu pesa, alau mamangu kwa sababu alipitia haya nimpe. Kwa sababu mama hakumfundisha katika njia ile ya kwamba ili upate pesa na unatakiwa kufanya nini?
Kufanya hivyo.
Ya Kaisari mpe nani?
Kaisari.
Kaisari, ufanye kazi. Na Biblia imesema asiyefanya kazi na afanye nini?
Na asile.
Na asile. Kwa nini Mungu aliingiza jambo kama hili? Aliingiza jambo hili, alijua mbeleni itakuwa nini. Na ndio maana uwezi ukakaa tu hivi, nimekaa, kazi itanifuata hapa nilipo. Lazima niutoe mguu wangu. Ndio maana Waswahili wanasema mguu uliobarikiwa lazima ufanye nini? Utoke.
Toke.
Kwa maana hiyo unapotoka kwenda kutafuta, naomba Mungu nisaidie Mungu, haya maharage yauzike, hizi karanga ziuzike, nguo hizi zitoke. Lakini tena aliyeko wa shetani anasema mizimu ya wapi niuze hivi vitu viende. Umeona? Ina maana pale hayuko nani? Mungu.
Hayupo Mungu.
Kwa ndivyo katika maadili, mimi niliye wa Mungu nitafanya hivi, kumshukuru aliye nani? Aliye juu, ili aingie kati afanye nini? Nifanye kazi na yeye nikamtolee zaka na nini na sadaka, ili anibariki zaidi. Lakini naye yule wa kwenye mizimu anasema niuze ili niende tena pale nikamwage tena yale mambo yangu pale, au nikamwage damu au nikamwage dawa, kwa ili nifanye nivuke ng'ambo, niwe tajiri kama manyanya, niwe tajiri kama mtu mwingine.
Pale. Sasa. Sasa.
Umeona? Lakini sasa kumbe maadili yale ambayo tunakuja kutoa kwa watoto ni kwamba mimi tayari nishajaza sumu kwa mtoto. Ndio maana wanasema mambo ya mzazi. Mfano kama mimi niko na watoto wangu, siwezi nikaanza kutoa mada baba yenu ni mpumbavu sana.
Usimuingizie mtoto.
Mara nyingi wasa tunataka tuongee na baba ili wao wajionee wenyewe kwamba je, mama bora ni yupi au baba bora ni yupi. Wanachukua simu, tunahitaji mahitaji ya shule 1 2 3. Baba wao mimi sijui nini, mama yenu mwenyewe ni nani. Kwa ile neno ya kitu kile mtoto kinaingia wapi? Akilini.
Akilini sawa.
Ile wanaita Waswahili fainali wapi? Uzeeni.
Uzeeni.
Kwa pale baba unapoanza kuanza kusogea ni umri umechoka sasa, huwezi tena. Mama unapokuja kusogea kwenye miguu ya baba, umri umeshafanya nini? Huwezi tena. Kwa anabaki mtoto sasa shujaa. Ambaye yule shujaa ukumfundisha ushujaa wa Yesu, ulimfundisha ushujaa wa nini? Wa kidunia. Tayari mtoto anakuwa gaidi kupitia wewe mzazi. Tayari mtoto anakuwa ni bushoke kupitia wewe nini? Mzazi.
Mzazi sawa.
Tayari mtoto anaona nikauze mwili hata wa kiume. Unajua wa kiume kwa sababu naye ukikaa naye kwamba wewe sasa ni mwanaume, ni gentleman ambaye sasa Yesu anawahitaji watu kama hawa waingie vitani. Sio vitani tu kwamba akaingie vitani akapigane na watu, hapana. Vitani kwamba akalitangaze neno la Mungu na akafanye kazi sawasawa kama Mungu alivyomtuma afanye.
Sawa sawa.
Ili akitoka pale mtaani kwenda kufanya kazi, na wewe mzazi ule simama na mtoto wa kiume, mwanangu, sasa hatari ambayo tunayotaka kujua kwa mtoto wa kiume kwamba sasa amekuwaje. Kukua kwa mtoto wa kiume, mzazi mwingine anajua tu bezi, hehe, mimi mama sasa najua sasa huyu amekua. Lakini kuna hatari ambayo ataishi mtoto anataka kumjua pale pale anapoanza kupevuka utamjua. Tayari mtoto wa kiume akiwa hajapevuka anakuwa hana ile haza ya kutamani tamani. Atachezea tu kwa sababu wale wakubwa wanafanya nini? Wanachezea vitu kama hivi. Kwamba akamtania hivyo na hivi.
Sawa sawa.
Na ukimwambia yule mtoto wa kiume kwamba mchumba wako ni fulani, anakuambia sitaki kabisa kusikia. Unaniambia mimi mchumba fulani sipendi. Lakini akifika hatua amepevuka, Anaanza kusema yule mbona ni mkubwa kwangu, lakini mimi nataka wale wadogo wadogo. Au mkubwa wewe anakwambia mchumba, naye atamuita mchumba, kwa sababu tayari wewe ulimjengea neno la nini lile la mchumba, ukajenga adha ile kwa mtoto wa kike, wa kiume.
La mchumba. Sawa sawa.
Kwa hiyo yule mtoto wa kiume anapoanza kuita mchumba, ala kumbe mchumba ni kwamba akiwa mchumba ni tayari namkabidhi kwenye maungo yangu, nikampa busu, nikacheka naye, nikamuonga.
Yeah.
Mbona fulani anatwaga na nituma mimi? Maana wapo wa baba anasema we peleka kamzigo kwa fulani, mwambie hivi na hivi, alafu nitampigia simu.
Mm.
Kwa hiyo naye yule anaenda vile tayari anaanza kujifunza kile kitu, ala kumbe mwanamke anapaswa kuongwa. Nikimpa 10,000, nikimpa tayari ananikubali. Kwa sababu sasa hivi madi alivyomomonyoka wa mama tu anakuambia mimi 10,000 yako tu, 5,000 yako tu, bia yako tu.
Mm.
Lakini kumbe ndivyo anavyomharibu kijana, anaondoka hivyo. Kwa wewe mzazi, kama hujashtuka kwa kijana wako, tayari kijana anabeba mama aliyemzaa,
Oh, sawa sawa.
anaondoka huko. Na binti naye anaondoka kwa baba aliyemzaa, kwa sababu anasema yeye wazee wanalea.
Mm. Yeah.
Umeona? Kwa sababu mzee ataenda kwenye ule utoto, anapenda mtu akisema na 20,000 hii hapa, nini hapa.
Mm.
Hawa wa vijana wanasema vinuka mkojo. Umeona? Kwa sababu ni binti anapevuka anakuwa ni vinuka mkojo.
Sawa. Mm.
Lakini wale sasa wa baba ndo wanawataka hao vinuka mkojo. Alafu unakuta ambaye tunaita sugar mami, ambao ni mamama yaliyoshindikana.
Eh.
Wale wa mama sasa anataka kijana, damu inayochemka.
Mm.
Umeona? Nakumbuka hiyo kitu niliwahi kuwa natembea niko na kijana wangu. Kuna sitaji ni nani. Akasema, yani una kijana gentleman mzuri.
Oh.
Yani angekuwa kama mimi yani hivi. Yani hata nikubali. Nikamwambia umefika, mbona umefika mbali sana?
Eh. Mm.
Huwezi kuzaa mtoto mzuri kama huyu. Umeona? Ni kutokana na nini? Maadili yamefanya nini? Yamemomonyoka. Kwa hiyo kijana anakuja kwanza kuonyeshwa pesa na mama mtu mzima.
Yamemomonyoka eh. Mm.
Anaonyeshwa gari, huyu hivyo vitu hana. Ili naye akatambishe kwa majamaa, marafiki nini. Anaonyeshwa anakuja na gari shuleni au anakuja na pesa inayotosha, naye anapata dogodogo yake sasa ya kumpa zile pesa.
Mm.
Naye kule mama mtu mzima anampa. Sitaki mtu mwingine akuguse, sawa kijana. Na anaambiwa kijana.
Mm.
Na huyu anamuita yule nani?
Eh. Baby.
Kuna
Mshangazi. Ah.
mshangazi na kuna jina lingine.
Eh. Oh.
Naitwa madam. Sasa mpaka naitwa madam si mama yako mimi.
Oh. Yeah.
Mpaka naitwa mshangazi si ni mama mimi nilikuzaa.
Mm.
Kwa maana hiyo tumeondoka kwenye maadili yanayompendeza Mungu, tumeingia sasa kwa watoto na wanaume wameingia sasa kwa watoto. Kwa tunaanza kujuana kama vile Sodoma na Gomora.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ile anza Sodoma na Gomora imekuja kurudi kwa kipindi hiki. Na ndio maana Mungu alisema kamwe kizazi kile hafanya nini? Hakitapita nini? Kamwe. Kwa maana hiyo kutopita ni maana kwamba kizazi hiki kingekoma kwa yale ya Sodoma. Ili tumpendeze Mungu, Yesu arudi haraka. Sisi wenyewe tunamchelewesha kwa sababu ya mambo yetu wenyewe, na kwa sababu maadili tumeshavunja kwa watoto, maadili tumevunja kwa vijana na wa kike.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kumbe kijana anaanza kumpenda mama saa mapenzi tu ni mapenzi tu.
Mm.
Umeona? Lakini kumbe umri ni namba. Umeona?
Mm.
Lakini sasa huu umri ule ni namba. Ni kweli ipo hiyo anaosema umri ni namba, ni wengi wameingia kwenye adha hiyo. Lakini yupo yule ni kweli anaenda anaoa kabisa, anaweka ndani. Tunaishi, maisha yanaendelea. Ila kwa sasa hivi ili tumpendeze Kristo, tumpendeze Mungu, ili Yesu aje haraka, ni kwamba tuanze na watoto wetu kwanza.
Mm. Sawa sawa.
Tukifundisha watoto wetu, tukiwaelimisha watoto wetu, tukaanza kuwaelimisha na juu ya Mungu anasema nini, basi tutaingia kanisani kufanya kitu kilicho bora zaidi na kuenda katika njia ambazo ni mitaani, ukamwambia Yesu anakupenda kijana, Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda dada, Yesu anakupenda baba.
Mm.
Ni kwa sababu atakapoona nuru iko katika uso wako na nuru ipo katika familia iliyokuzunguka, Yesu atarudi haraka.
Sawa sawa. Asante. Na kwa mafundisho ya kale, yale tamaduni za kale ambazo zikopo zinafanyika mwanzoni, kipindi mabinti wa zamani walikuwa wakikua katika yale matamaduni. Na baadhi ya mila walikopo mtoto akibaree, akivunja ungo, wanapiga ngoma, wanaendelea kumfunza kama nyinyi makungwi. Mnamfunza mtoto jinsi ya kuishi na nini na kadhalika. Je, kwa kipindi hiki yale mafundisho, je, tungetamani yaendelee au yasiendelee kutokana na kizazi kipya? Naweza kusema kwamba mfumo mpya.
Inakuwaje? Yaani kwa baadhi kwa ajili ya kuwasaidia mabinti ambao wapo katika kipindi hiki. Mnawasaidiaje kupitia mafundisho yale ya kale ambayo hayaonekani kwa sasa hivi?
Sasa hivi ninachosema katika masuala ya ndoa, kila mtu anajua mimi ni mjuaji. Nitakaa na binti yangu, nitamfundisha mwenyewe. Lakini ukiangalia anayesema nitakaa na binti yangu, na yeye alienda tu vile vile. Na ndio maana wanasema hata ile katika uvunjaji wa ungo, kumbe unapaswa kukaa na binti. Binti anapokuja kwako wewe mzazi kukueleza, mama, nimetembea katika sehemu lakini nimeona huku damu zinatoka, sielewi ni nini. Pale unakaa sasa chini na binti kumfundisha hatari iliyoko mbele yake, kumfundisha nini ya maana ya usafi na mavazi, kujistiri. Lakini kwa sasa hivi mtoto anakuja anaingia period, anaanza kuvunja ungo. Tayari mama sasa, ndio hivyo hivyo, ndio tayari umekuwa, wewe ulitaka ukueje sasa? Ulitaka ukueje? Chukua tu nani, kanunue pedi, weka hapa, vaa. Ameshamfundisha, amemaliza.
Tayari.
Lakini kumbe binti anatakiwa fundishwa hata takriban ndani ya mwezi au wiki nzima.
Sawa sawa.
Na hata katika adha ya mambo mengine yote asitishe, mtoto na mama wakae chini. Tayari anaanza kuelimishwa pale chini. Unapotoka katika nje huko kuna mbwa mwitu. Na ndio hizo ambazo hata katika ndoa wanaambia kule anakokwenda mume wako kuna mbwa mwitu, kuna simba wakali. Simba wakali ni mwanamke mwenzio, ni mwanaume mwenzio. Kwa sababu yule aliyevunjika maadili atamkuta mume wako au atamkuta mtoto wako.
Sawa sawa.
Tayari kuna wamama fulani wanawauza mabinti. Anamchukua binti anampeleka kwa kijana. Kijana yule anakuwa amemkeshi hela. Tayari hiyo adha mtoto unaona simu anaanza kuficha. Hayo yote hata wengine ameshatutokea. Mtoto anaficha simu. Mara hata kwenye kochi unasikia kitu kinafanya vuvu, lakini kumbe ni simu. Hapo akitoka, ukitoka wewe mambo yanaanza kuelezeka sasa. Ndo kama ile anavyosema tayari maungo yake ya mwili atayaweka bayana wazi. Kwa sababu ukishaonyesha maungo yako ya mwili kuna biashara nyingine tena.
Hapana.
Tayari yale mambo yanakuwa wazi. Yule kijana unafikiri atajionea mwenyewe hivi. Bro, ona, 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 ona kaka binti. Yaani aka nimekatongoza tu kameshanionyesha mwili wake wote, hapa bado tu kukaingilia. Umeona? We maliza, wala maliza mchezo mzima bwana. Umeona?
Mazingira ya Kiswazi.
Sasa hajui yule anayesema maliza mchezo mzima. Sasa hivi malazi ni mengi. Wazazi tumewazaa watoto tukiwa na malazi. Wakiwa na malazi mengi. Kwa mtoto yule anatumia dawa akiwa tumboni mpaka anazaliwa. Anapokuja kukutana na kijana hajui. Yeye anaenda kuvamia, nenda kamalize mchezo mzima.
Sawa sawa.
Anapoingia kwenda kumaliza, kumbe shetani anasema sasa umeingia kwenye mtego kamili. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Kwa hiyo yule kijana anajua yeye tayari nimekafaidi, nimekafumua fumua, nimefanyaje? Lakini kumbe amefumuliwa na yeye pasipo kujua. Umeona? Cha kwanza anafumuliwa anapata nini? Ugonjwa wa zinaa. Cha pili anakuja kupata nini? Malazi ambayo ndio ugonjwa wa ukimwi. Tayari akipata huo ugonjwa, na wewe mzazi ukiona kijana tayari ni mdogo maskini, unaanza kujiuliza, we kwa nini unakoa? Na kwa nini hiki kimetoka? Kwani mama ni hali tu ya kawaida, ni hali ya kawaida. Hebu tendo hospitali anaanza, mama mimi nitajiendea mwenyewe, nitajiendea mwenyewe. Haya, yule aliyekataa unakuta ameshaingia kwenye adha. Mzazi anasema shauri yako, kwa sababu hakumpa maadili, inakuwa tena shauri yako.
Sasa.
Tayari mtoto anaingia kwenye kulazwa, mzazi unakuja kupewa ile karatasi, mtoto wako amefanya nini?
Ameathirika.
Ameathirika. Unakuja kushtuka mzazi, hapana, mimi mamake na babake hatuko hivyo, hatuko. Kwa sababu ulimzaa wewe ukiwa mzima, lakini mtoto alitoka alichepuka kwa sababu hukumfundisha.
Sawa sawa.
Lakini laiti ungemuokoa pale kwenye bale yake, ungemuokoa kwenye kuvunja kwake ungo, tayari mtoto angekuwa ni mwenye hofu. Kwanza akikumbuka mwana mwenye hekima, akikumbuka kile maadili ya nani, mmomonyoko ule ambao mzazi anasema, akikumbuka kufunua nguo, akikumbuka pale anaanza na ule kijana sasa, bwana, haya maswali ni kweli kijana anawaka tamaa.
Sawa sawa.
Maana mwanaume yoyote hawezi vumilia hata mwezi, wiki. Akivumilia basi ujue huyo, akivumilia hata mwaka, huyo anafanya masturbation.
Sawa sawa.
Na hiyo kumbe inaenda kuwa ni hatarishi tena kwa kijana. Umeona? Sasa kumbe Biblia imesema nini? Heri kuoa kuliko kuwaka nini?
Tamaa.
Tamaa.
Sawa sawa, asante sana Kungwi.
Kwa swali langu la mwisho kwa mama mchungaji, kabla tujamaliza, najua kipindi hiki bado ni kirefu sana, tutaendelea pia na wakati mwingine.
Naam. Ndio.
Kwa Wakristo wengi, wazazi wengi wa Kikristo, ni wapi wanakosea kwa kuwalea mabinti zao kwa kisingizio cha kusema wamekosa nidhamu?
Hapa labda nikwambie katika Waefeso 6:1-3. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Waheshimu baba yako na mama yako, na amri ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Sawa sawa.
Sasa swali lako kuhusiana na
Wazazi.
wazazi. Wazazi bwana, labda niongee kitu fulani na labda nitakuwa narudia, pengine nilishaongea hapo kabla. Wazazi wanatakiwa, kila mzazi awe anajua namna ya kusaidia watoto, awe anajua namna ya kusaidia watoto, kwa sababu kadri ambavyo unawaacha watoto bila kuwasaidia na kuwafundisha kunaleta shida. Na watoto wanapokuwa watiifu wanajitengenezea baraka zao wenyewe kwa maisha yao ya mbele, kwa sababu wao tumeshaongea sana. Kwa hiyo watoto, kwanza nikirudi tena kwa huyo binti, napomaliza, binti anapopevuka ajue kabisa anaenda kubeba mimba, si ndio? Tayari ana uwezo wa kubeba mimba. Sasa kuna mimba nyingi sana za utotoni, hapo sikuziongelea, nilikuwa nimeliacha hilo. Kwa wao wanajua huko kwamba wanaenda kuingia kwenye hatari ya kuwa wazazi wakiwa wadogo sana. Na hapo ndo unakuta utelekezwaji wa watoto ni wengi sana. Hata juzi nimeangalia kwenye television, kwenye taarifa ya habari, mtoto ametelekezwa gesti. Kwa hiyo nikaa najua ni kwa sababu ya haya mambo. Na nilipata mkasa mmoja tena. Mi huwa nakaa sana na mabinti, mi ni rafiki na mabinti sana.
Sawa sawa.
Nilipata binti mwingine ananiambia sasa hivi ni mjamzito, pengine muda wote atajifungua. Anasema yeye alikuwa mamake mzazi, hebu fikiria. Mamake mzazi anamwambia hivi, wewe si umekuwa unataka sabuni vindala huna, mafuta huna, wewe si umekuwa unashindwa kwenda kwa wenzako huko kazulule zulule. Yule binti baadaye alikuwa aelewa, anauliza wenzake sasa yeye nawe jiongeze. Sina kijijini huko Makete ndani. Makete huko. Yule binti anaenda huko naye akaanza kuna unajua vijijini mahali makuzurura mabinti sio na vijana vilabuni.
Yeah.
Kwa ndo anaenda huko baadaye kweli akaanza kurudi na vindala vya kuvaa na yeye anabadilisha sketi na nini na tumagauni huko. Lakini mama yake akaja kujua kwamba huyu sasa ameanza kujiongeza, si anaona mabadiliko, anakuja na hela anampea mamake na anakuja na ndala mpya na tugauni ananunua. Akajua atapata ujauzito. Ninachozungumzia kwamba tayari mama anakuwa anajua kwamba huyu sasa amepevuka anaenda kupata nini. Unawambia na mabinti saizi kwamba ukishaona tu umeshapevuka, umeshavunja ungo, ujue wewe ni mama muda wote.
Ujauzito.
Kitendo umelala na mwanaume siku yote, wewe ni mjamzito. Na sasa unaweza ukazaa watoto ukiwa mdogo sana na ukapata shida. Mwanaume kijana haoagi binti aliyempea mimba nyumbani, aenda kwa mwingine ambaye hakuwahi kuzaa.
Ni wachache sana.
Kwa hiyo ana safari moja huanzisha nyingine, atazaa na mwingine mpaka watatu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akaniambia mamake alimweka kitanzi. Kitanzi, vitanzi wanavyotumia wazazi kwa ajili ya kupanga uzazi. Yeye binti akawekwa, baadaye kaanza kumsumbua mkono na muuma. Mkono na muuma, akaenda kutoa kwa siri. Alivyotoa kwa siri akabeba mimba, mamake akamfukuza. Kwa akaja kwa ndugu yake, yuko hapa Tunduma. Yuko kwa ndugu yake analea, tumbo yake ni kubwa. Kwa hiyo wamama nao wanachangia kuharibu watoto. Wewe mama unamweka mtoto kitanzi, hawa ndio wagumba baadaye. Huo uzazi wa mpango unawafanya mabinti wengi wasizae. Mashuleni nimeongea na mabinti wengi kwamba najua mnatumia vidonge, wakasema na wazazi wanatununulia.
Unaona?
Sawa sawa.
Mama ananunulia mtoto wake binti, na maana amemruhusu kwamba akafanye ili uwe na utakuwa salama na dawa ni
Kuendelea
Utamaliza shule.
hii, utakuwa salama. Kwa hiyo unakuta sasa baadaye watoto, ndio maana saizi swala la uzazi nikikwambia binti yangu ni kipengele. Saizi mabinti wengi wanaingia kwenye ndoa na swala la kupata watoto ni shida.
Kwa sababu ya uzazi wa mpango.
Tunaomba sisi wachungaji wanaombea mpaka nywele zinanyonyoka kichwani watu.
Na bado hawafunguliwi katika kuzaa, kwa sababu mabinti wengi walishaanza kutumia uzazi wa mpango wakiwa wadogo, na wengine walipewa na wazazi wao, lakini wengine
Mm. Mm.
Amejaribu mwenyewe.
walijifunza wenyewe.
Mm. Sawa sawa.
Wakagugo, wakaingia huko, wakajifunza. Kwanza shuleni inafundishwa hiyo.
Na marafiki pia.
Ehe. Kwa hiyo sasa sisi kanisani tunawafundisha sana mabinti kuwa na subira, kujitahidi kuzizuia zile hisia zinapokuja. Mtu yoyote, binti yoyote akishapevuka yuko kamili kabisa. Kwa hisia za mapenzi zinaanza kufanya nini? Kuja.
Zinakuja.
Nakuja zenyewe.
Nisiseme kwamba eti huwa haziji. Zinakuja. Na sasa saa ile zimekuja, mimi huwa nawaambia, ukiona unaanza kufikiri fikiri kuhusu mapenzi, ujue hizo hisia zinakuja. Anza kutafuta kazi ya kufanya hapo nyumbani. Kama nguo zilikuwa safi, basi anza kuzipasi. Kama chumbani kwako basi anza kupanga nguo. Uwe busy. Kitendo cha kuwa busy kinaondoa sana. Alafu na acha marafiki ambao huwa wanapenda kuzungumzia ngono. Hii hata mimama mikubwa tunaoga ikikata mibaba inapenda kuzungumzia ngono ngono tu, mali imekaa kwenye vilingi.
Sawa sawa.
Kuna kwa watoto hayo mambo yapo. Unakuta mke anavyosikia vile anahamasika sana.
Yeah.
Sasa kwa hiyo naambia msipende kuwa kwenye makundi yasiyofaa, na tena jipeni muda wa kufanya kazi. Kama husomi shule, na kama unasoma hebu chukua vitabu, anza kusoma masomo magumu magumu.
Mm.
Ukijua shuleni unatakiwa ukafanye vizuri, hayawezi kuja hayo mawazo ya hisia tena. Kwa kama sisi kanisani na mahali kwingine kokote ambako tunafanikiwa kuwatembelea watoto, tunajitahidi kuwaelekeza na kuwafundisha sana tu.
Mm. Sawa sawa.
Ni vile wengine wanakuwa watiifu, lakini ambao hawatatii bwana wataangukia pua, na sisi tutakuwa tumeshamaliza kazi yetu.
Mm.
Lakini tunapenda watoto wote wawe salama, tunapenda watoto wote wafanye vizuri, maana mwisho wa siku tunaumia sana sana.
Sawa sawa. Asante sana mama mchungaji pamoja na Kungwi. Wapenzi watazamaji wa Alama Global, kipindi hewani ni Ndoa Barazani. Bado tutaendelea katika muda mwingine na kipindi kingine. Endelea kuandika maoni yako pia na maswali, Kungwi na mama mchungaji wataweza kuyajibu kwa wakati mwingine ambao tutakutana tena hapa studio. Jina langu ni Rebecca Esboni. Karibu tena wakati mwingine na kutakia wakati mwema.